Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kana aliyan, Mwenyezi Mungu yuko juu yenu, kabiran, Mwenyezi Mungu mkubwa. Haya mamlaka muliyopewa musiyatumie vibaya, kwa sababu juu yenu yuko mwenye mamlaka dhidi yenu. Umefahamu eh? Ndivyo anavyotwambia Allah, lianna Allaha, kwa sababu Allah kana aliyan, sifa yake yu juu. Yu juu si kwa maana ya makazi, yu juu kwa maana ya utawala. Mwenyezi Mungu yuko juu yenu kimadaraka, ndio maana yake. Ai inna Allaha taala a'la minkum, yuko juu kuliko nyinyi, wa akbaru, na yeye ni mkubwa kuliko nyinyi, wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu waliyuhunna, ndiyo mtetezi wao. Yantakimu, Mungu atachukua hatua, mimman dhalamahunna, kwa yoyote atakayewadhulumu wanawake, wabagha alaihinna, akafanya jeuri kwa wanawake. Si unaona wewe yeye hana sauti, unarudi nyumbani taimu unayotaka wewe, unafanya unavyotaka wewe. Elewa wewe mwenyewe uko chini ya mamlaka ya Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atachukua haki zao kwako wewe. Usifikiri kwamba wewe ndio topu wa mwisho eh? Unafahamu? Tayib, anatuambia mfasir, undhur kaifa yuallimuna subhana, vipi anavyotusomesha Allah anna anuadiba nisaana, tuwaadabishe wake zetu. Lakini wandhur, angalia tena, ila tartibi aluqubati, tartibu za hizo adabu, wa diqatiha, na undani wake, haithu amarana bilwaadhi, kwanza ametutaka tuwanasihi, thumma bilhujuran, kisha tuwahame, thumma bidharbi, kisha tuwachapue, dharban ghaira mubarrihin, pigo sio la kumharibu viungo vyake. Thumma khatama alaya, kisha akaimaliza aya bisifati luluwi, kwa sifa kwamba yeye Allah ndiyo wa juu juu ya viumbe wote, walkibri, na yeye ndiyo mkubwa kuliko yoyote. Liyunabbiha alabda, amefanya hivyo kumzindua mja, ala anna qudrata Allahi, kwamba uwezo wa Mungu fauka qudrati zauji, uko zaidi ya uwezo wa mume, alaiha, kwa mkewe. Wewe kama umepewa nafasi hiyo, elewa juu yako yuko Allah. Wa annahu ta'ala aunu dhuafai, kwamba Mwenyezi Mungu ni msaidizi wa wale wadhaifu, wa maladhul madhulumina, na wale wanaodhulumiwa kimbilio lao kwa Allah. Umefahamu? Ukitoka katika aya hii yenye mnasaba wa kwamba aliye katika nafasi kama wewe mume, Mungu kakupa daraja, lakini elewa juu yako Mwenyezi Mungu yupo, usiende kinyume na mamlaka aliyokupa. Na wewe Mwenyezi Mungu aliyokuchagua akakupa usheha mtaani, elewa juu yako kuna Mungu. Wewe aliyekupa udiwani, juu yako kuna Mungu. Wewe aliyekupa ukuu wa wilaya, juu yako kuna Mungu. Wa halumma jarra. Kwa hivyo usidhani cheo ulichokuwa nacho una mamlaka ya kufanya unavyotaka wewe, ufanye vile alivyotaka Mola wako Subhana. Na ukitaka kulithibitisha hilo, angalia wakati ule wa ufalme wa Firauni, Musa na Bani Israila kwa ujumla walikuwa ni watu dhalili sana, Waliokuwa wanataka kujikomboa kutoka katika minyororo ya Firauni. Firauni baada ya kuonyeshwa miujiza na kukiri kwamba ameshindwa, aliwaambia watu wake, inna haulai la shirdhimatun qalilun, Musa na watu wake ni kikundi kidogo sana. Wa innahum, na hakika ya Musa na watu wake, lana laghaidhun, wanatukera, wanatuudhi. Wa inna lajamiun, na sisi tuko wengi, tena hadhirun, tuko na hadhari, tuko macho. Mwenyezi Mungu kwa kuwa Firauni na mibavu yake alidhani anaweza kufanya lolote, Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mtetezi wa wanyonge, ndiyo kimbilio la wanyonge. Alifanya nini Allah? Anatuambia fa akharajnahum, tukawatoa Firauni na majeshi yake, tukamtoa Firauni na usalama wake, tukamtoa Firauni na askari wake, tukamtoa Firauni na mawaziri wake. Fa akharajnahum min jannatin wa uyun, tukawatoa katika mabustani na chemchem za mto Nail, wa kunuzin, tukawatoa katika mamali, wa makamin karim, tukawatoa katika makazi ya heshima na matukufu. Kadhalika wa aurathnaha bani Israil, tuliwaangamiza Firauni tukawatoa katika neema hizo, vitu hivyo tukaja tukawarithisha Bani Israil. Nachotaka kukwambia hapo ufahamu, Mungu pamoja na kwamba wewe mume amekupa mamlaka kwa huyo mke, lakini mwenyewe Allah subhana anaimaliza aya kwa kukwambia inna Allaha kana aliyan kabira, Mungu yuko juu ya wewe mume, Mungu yuko juu ya wewe kiongozi. Kwa hivyo uishi na mke kwa mujibu wa taratibu za Allah, na uishi na unaowaongoza kwa mujibu wa taratibu za Allah, kwa sababu Mungu yuko juu yako. Kama unahisi hao unaowaongoza hawana mtetezi, wanaye Mungu atachukua hatua. Umefahamu? Tayib, hilo ndiyo nilikuwa nataka nikusogezee. Lakini pamoja na yote, katika maisha ya kawaida ndani ya nyumba, baina ya mume na mke, Allah ametusomesha katika Suratul Baqara, walahunna mithlu ma alaihinna bil ma'rufi, wanazo haki wake wanazostahiki kuzipata kutoka kwa waume zao, kama walivyokuwa na majukumu wanayotakiwa kuyatekeleza kwa waume zao. Lakini na waume nao wana haki wanazostahiki kutoka kwa wake zao, lakini pia wana majukumu wanayostahiki wayafikishe kwa wake zao. Walirijali alaihinna daraja, lakini pamoja na yote wanaume kwa wake zao wana daraja za kupata heshima na kutiiwa. Na moja katika sababu za mwanamke kuingia peponi, Mtume anasema wa ataati zaujaha, sawa, akamtii mumewe ataingia peponi mwanamke huyo. Kwa hivyo hiyo ndiyo dini yetu na hayo ndiyo mafunzo tunayoyasema. Allah tabaraka wa taala atuwafikishe kuishi na mafunzo hayo. Lakini Waislamu wenzangu, huko mitaani yanayowakuta wanawake utafikiri hawakuolewa na wanaume wa Kiislamu. Mateso wanayoyapitia wanawake, hawapelekewi huduma wanawake, wanatelekezwa wanawake na watoto, wanatelekezwa wanawake, hawapati zamu zao. Eleweni, wallahi thumma wallahi, mtetezi wao ni Allah.
Kama unaona mpaka leo hulali zamu, ukifikiri kwamba huna wa kukuchukulia hatua, utakwenda kuingia katika moto. Na mimi ninakuomba, ninakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akutoe huko usiende motoni. Lakini wanawake wapate haki zao, watoto wapate haki zao. Msiwalazimishe wasiokuwa Waislamu wauzungumze Uislamu vibaya, kwamba Uislamu unawatupa wake, wameruhusiwa kuoa lakini wanawanyanyasa watoto, hawapati haki zao. Isiwe hivyo jamani. Dunia ya leo inataka watoto wasome sekula. Mpeleke skuli asome, asije kushindwa kujua hata simu, asije kushindwa hata mahala gari haitakiwi isimame. Mpeleke, lakini uhakikishe na ilmu ya kumjua Mola wake lazima awe nayo. Hili ni jukumu lako siku ya Kiyama, kama ukulisimamia, ujue mbele za Allah utakuwa na kesi ya kujibu.